Ni kilele cha wiki ya usafi wa mazingira kitaifa ambacho kimeenda sambamba na utoaji wa tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo za waandishi bora wa habari za afya na mazingira mwaka 2019, ambapo kituo cha matangazo cha ITV Superbrand Afrika Mashariki kupitia mwandishi na mtangazaji wake Agnes Almasi na mpiga picha wa ITV Simon Rogers wameibuka washindi wa kwanza wa tuzo hizo katika kundi la television. Shaban Tole na taarifa zaidi.
Ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu akizungumza jijini Dodoma katika kilele hicho kinachoenda sambamba na mkutano wa maafisa afya wa mikoa na halmashauri, amesema kuwa mara kwa mara amekuwa akitamka na kutoa maagizo ili kuleta mabadiliko chanya ndani ya sekta ya afya. Ni lazima kushughulikia kwa nguvu kubwa masuala ya chanjo, lishe na afya mazingira.
Suala la afya mazingira sasa hivi ni suala la kipaumbele, na nyie wenyewe ni mashahidi. Mmemwona Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli mara tu baada ya kuapishwa alishiriki katika shughuli za usafi wa mazingira na akasema hatuwezi kusherekea miaka ilikuwa ni 51 by that time ya uhuru wakati bado tuna kipindupindu. Lakini na mimi nitumie fursa hii kuwapongeza sana maafisa afya.
Mwenyekiti wa maafisa afya mazingira Bwana Evans Simkoko akizungumza katika maadhimisho hayo amebainisha kuwa wataalamu wa afya mazingira hapa nchini wamefanikiwa kudhibiti magonjwa mbalimbali yakiwemo yanayosababishwa na uchafu kama mlipuko wa kipindupindu na magonjwa mengine ya.
Na tumeweza kudhibiti magonjwa ya maambukizi yanayodhibitiwa kwa chanjo kama vile ndui, surua, kifaduro na pepopunda. Hali kadhalika, kupitia huduma za afya mipakani tumeweza kudhibiti magonjwa yenye hatari ya kusambaa kimataifa kama vile Ebola, ugonjwa wa homa ya manjano, Zika na chikungunya.
Wakizungumzia ushindi walioupata wa tuzo za waandishi bora wa habari za afya mazingira 2019 kundi la televisheni, mwandishi na mtangazaji wa ITV Agnes Almasi na mpiga picha wa ITV Simon Rogers walikuwa na haya ya kusema.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru wazazi, pia nishukuru uongozi wangu wa ITV Radio 1 chini ya usimamizi thabiti kabisa wa mkurugenzi wetu mtendaji Joyce Mhavile, lakini pia nishukuru Wizara ya Afya kwa kuona umuhimu wa waandishi wa habari. Lakini siku ya leo pia hapa naweza nikasema kwamba tumeshinda, sisi ni washindi wa kwanza wa tuzo za uandishi bora wa habari za afya na mazingira kwa mwaka 2019 kundi la televisheni, na tuzo hii sasa imetupa chachu ya kuweza kufanya yale yaliyo bora zaidi.
Kweli napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa uhai. Napenda pia kuishukuru Wizara ya Afya kwa kuweza kuandaa tuzo hizi. Pamoja napenda kuwashukuru pia uongozi mzima wa ITV Radio 1 chini ya mkurugenzi wetu mtendaji Joyce Mhavile kwa kutuwezesha mpaka kuweza kushiriki mashindano haya. Kwa kweli haikuwa kazi rahisi sana, lakini kwa kadri Mungu alivyotuwezesha tumeweza kushiriki na kuweza kushinda.
Bora za afya, mazingira na usafi ni kichocheo muhimu cha uchumi endelevu. Hiyo ndio kauli mbiu ya kilele cha wiki ya usafi wa mazingira kitaifa. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Shaban Tole, ITV.
Naam, kongole sana Agnes Almasi pamoja na Simon Rogers. Ushindi wenu ni wetu pia sisi.